Kwa hivyo kwa jumla area hii tumekuwa na tetesi kati ya wakaaji wa hapa Laikipia North, wa Samburu, wa kutoka upande ya Isiolo, upande ya Kipsing na vile vile Samburu Mashariki.
Kwanza ukweli, mimi nataka kuomba msamaha ya vifo zile zimefanyika hapa ya upande
Mbunge wa hapa Sarah Kolel, Mheshimiwa Senator kutoka
Mwenye kutenda haki kwa watu wote. Amani, hatutaki matata Kenya.
Ende kwa haraka kwa sababu ya hali ya anga upande ule usalama kutoka upande wa Samburu.
Nataka utuhakikishie kwamba boundary yetu umemark, kwa sababu ndio jambo wenzetu wanasusia, wanajifanya hawajui ni wapi wanaishi, na hiyo ndio kitu tunataka utumarkie.
Tunaomba NPR kwa sababu dawa ya moto ni moto. Wale wakija na bunduki yao na sisi tunatoa bunduki yetu ambayo ni halali kisheria. Baada ya NPR, sisi tunaomba askari wa ASTU hapa chini, ndio ng'ombe wetu wakiibiwa wanaweza kufuatwa na kurudishwa.
Mchanga hii msipigane juu ya mchanga. Mchanga ni kitu ya kufuta binadamu. Mkianza kung'ang'ania mchanga, wengi wataingia. Mlitoka kwa mchanga na mtarudi kwa mchanga. Sasa mkipigania mchanga, basi mtaumia sana, sababu mchanga itameza watu wengi. Hiyo.
Kuna bunduki za NPR. Kwanza sisi watu wa Isiolo hatuna bunduki za NPR na tumecomplain hopi na tutahakikisha tumefuatilia. Lakini yale ambaye ningependa kusema hapa, serikali lazima iangalie matumizi ya NPR ambazo zinatumika katika community. Kwa nini nasema hivi? Kama kuna tatizo, the same firearms are used against each other.
Mwaka huu wote mumeishi pamoja. Ni shetani gani imemwingia mpaka kwamba 2020, mwaka ambaye watu ambaye hata hawaelewani lugha wanatafutana kutengeneza alliance, kukaa pamoja kama ndugu na madada, kwa sababu kila mtu anatafuta awe na idadi. Nyinyi mnaanza kuuana. Inatusikitisha kama viongozi. Hatufurahii tukikuja kuzika mtu, awe Masai awe Samburu. Hatufurahii tukiona nyumba zinachomwa.
Suluhisho itakuwa sisi. Suluhisho itakuwa na sisi. Ni kweli serikali itekeleze jukumu lake, kwa mfano mambo ya askari, lakini ukweli amani ya kudumu itakuwa kutokana na sisi.
Kuja kuweka mpaka, tunataka wazee wakutane na waongee. Wazee walienda wapi? Hiyo ndio swali lazima tuulize. Wakati vijana wanapigana, wazee walienda wapi? Pana kuja kung'ara hapa, wakati mimi nimekuja mnaongea hapa na kusema mimi niko na miaka 70, miaka 60, miaka 70 ya bure kabisa. Wewe ni mzigo kwa jamii. Maana ile hekima yako haisaidii mtu. Unajua maneno, unanyamaza nayo. Wewe ndio unaambia vijana endeni mkaibe, endeni fanya hivi, hiyo uzee yako ni bure kabisa. Hata ukikufa tuzike tusahau ni afadhali. Leo kaa hapa na kusumbua watu.
So wazee, tunataka wazee wa jamii zote, jamii ya Wamasai, jamii ya Wasamburu wafanye mikutano. Mikutano tutajaribu kuhakikisha kwamba inakuwa facilitated na mnafanyia mikutano wapi? On the ground. Hakuna kwenda kwa hoteli huko. Maana wengine wanakuja kule kuja kushangaa, anaona TV, anakula keki, hajawahi kula, ni kushangaa tu. Hata wakiongea haelewi, akienda kwa bathroom ni kujiangalia kwa kioo. Tutaleta hapa. Mnafanyia mkutano wapi? Hapa. Ili zile mambo za NPR tutaangalia, tuta balance, maana hapa kuna NPR ambao wako ni wengi, lakini vile nafikiri imegawanywa sio mzuri. Tutajaribu kuona kama tuta balance ili wengine wakuwa kuja wakae kwa jamii. Na hakuna NPR ambaye anafanyia jamii yake kazi. Wewe hata kama ni Msamburu na Wasamburu wameiba ng'ombe ya Masai, wewe ni officer ya polisi. Ukipewa hiyo bunduki, wewe you are no longer a Samburu or a Masai. Wewe ni officer ya polisi. National Police Reserve. Emphasis on national. Hapana local. Unafuata namna hiyo, hapana leta wezi, hapana sindikiza wezi. Utashtakiwa na sheria ya polisi ya Service Standing Orders. Kwa muda mwingi watu sehemu hiyo wamekuwa wanaiba, wanauana, na hakuna siku mtu amepigwa risasi akakufa hapa. Na sheria inakubali polisi kutumia risasi kulinda maisha yake na pia kulinda maisha ya Mkenya mwingine ambaye maisha yake iko hatarini. Wewe kichwa uwe mtu ukipigwa risasi makosa iko wapi? Si kifo ndiye imekuita? Na hakuna kupiga risasi huko juu kuharibu mali ya serikali, ni mkora hapo huko. Hizo naomba Mungu, tunasema Mungu tena tunapiga risasi. Iko hapa. Utakimbizwa na nini? Hizo na risasi. Kama ndio lugha mnataka tuongee, tutaongea hiyo lugha. Kuna watu wengine wa human rights wanasemanga kwamba ukipiga piga risasi to disable, piga mguu ndio disable. Ili mnajua mambo ya risasi sana, mmezaliwa na bunduki. Risasi ikitoka kwa bunduki inajua kama mahali inaenda. Utapata mguu, utapata mkono, utapata masikio. Yetu pia itakuwa namna hiyo.